Sasa karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Kila siku unaniambia nyumbani unataka ukajue, ndo hapa. Karibu sana.
Kwa huko ndo naenda kumkuta mke wangu.
Sio tunaingia ndani utajisikia. Karibu. Habari sasa hizi?
Salama vipi mume wangu?
Sasa kaa pale.
Salama, habari? Mume wangu nani huyo? Ndugu yako?
Kwa saizi pia anaweza akawa baadaye, nafikiri anaweza akawa ndugu yangu. Kwa sababu ndio.
Baadaye? Yaani kwamba kwa sasa hivi sio ndugu yako afu baadaye ndo awe ndugu yako?
Yani tuko kwenye harakati sasa za kuwa baadaye ndugu. Kwa maana ndio maana nikamwambia akae apumzike. Nafikiri unajua kila muomba chumvi huombea chungu chake. Sasa wewe umeshindwa kukiombea chungu chako.
Mbona unazunguka sana? Yaani sijakuelewa. Yaani sio ndugu yako, mara ni ndugu yako. Yaani unamaanisha nini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ugomvi wa mimi na wewe kila siku humu ndani, mtoto mtoto mtoto. Nimeshindwa. Yes. Nimeshindwa na huyu unayemuona ana mwanangu anayekuja, kwa maana ni mjamzito na huu ujauzito ni wa kwangu. Usifanye hivi.
Hivi unamaanisha unachokisema?
Sasa mtu,
Unashindwa kuwa mvumilivu kwa muda mchache tu. Tumekuwa pamoja kwa muda gani saizi? Hivi unahisi unachokifanya ni sahihi?
mbona unajichanganya? Mbona unajichanganya mwenyewe? Unaniambia nivumilie kwa muda mchache, alafu unaniambia tumekuwa pamoja kwa muda gani? Kwamba ulikuwa ni muda mwingi sana ambao nimekuvumilia. Ni miaka mingapi sasa?
Hata kama, lakini sio kwa kunifanyia unayonifanyia. Unahisi ni sawa unachokifanya?
Mwanaume gani anaweza akalizika kukaa na mwanamke miaka 10, eh? Miaka 10. Mimi nimekuwa, angalia huko hapo sio unakoleza moto ale nani?
Nimesema tutavumiliana katika
Hapo umekaa sio unakoleza moto ale nani? Mke wangu.
ongea kwanza na mdomo.
Wewe. Kwanza kaa usije kaa.
Naweka huko. Hii?
Hivi angalia wiki tu hivi. Sasa wewe miaka 10 maskini ya Mungu tumekaa humu ndani tunacheza huku tunacheza huku. Unafika hatua sasa mwenyewe kwanza umekoleza moto ale nani?
Suluhisha leta mwanamke wako ndani.
Ndio. Okay, sasa nafikiri huu ni uamuzi mzuri sana kwa sababu mimi niko na kipenzi changu na
Yaani hata ufikiri. Hauoni kama tu umenikosea.
yeah. Sikia bwana, mimi sijakukosea. Si muda mrefu. Mama jamani.
Naomba ongea kwanza.
Wewe! Hebu una adabu. Niko na mke wangu, uwe na adabu. Niko na mama wa mwanangu, uwe na adabu.
Mimi ni nani kwako? Mimi ni nani kwako?
Wewe ni mwanamke ambaye umekaa miaka 10 na mimi kwa ajili ya kunifilisi. Ndio wewe.
Ah. Kwa mimi nilikuwa nakaa na wewe kukufilisi, si ndio?
Unakula tu wewe. Ndio. Leta mke wangu, subiri. Unakula mke wangu, unakula. Siku moja tu nishindwe. Ukakaa miaka 10, angalia anapendeza, anapendeza, anapendeza. Hamna anachokifanya sembuse wewe.
Kwa ulichokifanya siwezi kuendelea kukaa na wewe. Bora endelee kukaa na wewe mara yako.
Na hilo ndo lilikuwa lengo langu mimi. Nani anakubali miaka 10? Wewe ni kunifilisi kuleta, kula, kuleta, kula. Choo na wewe, wewe na choo.
Wewe dada.
Mwache, mwache huyu atakusababishia.
Wewe unataka kusema nini?
Wewe toka.
Subiri, achana na mimi. Utatoka mimi?
Wewe.
Oa. Sito. Achana na mimi.
Kwa hiyo kwamba unataka upigane na mimi. Si ndio? Kwa hiyo chakula ninachokupa unakula kinakupa jeuri ya kutaka kupigana na mimi, si ndio?
Atatoka yeye alotukuta. Atatoka yeye ale.
Chakula cha kwangu, nyumba ya kwangu, yani umeshiba chakula changu unataka upigane na mimi, si ndio?
Nyumba tumejenga wote, kila kitu tumetafuta pamoja. Toka.
Sikia.
Kwako hapa, toka.
Tina, kwa kifupi naomba unanipotezea muda. Sikia. Toka nje kabla sijafanya jambo ambalo naweza nikalifanya.
Sitoki mimi, labda atoke yeye.
Atoke.
Mimi siwezi kutoka.
Ni yeye ndo alotukuta sisi hapa ndani, sitoki mimi.
Atoke. Hebu jionee huruma kwanza wewe. Naomba utoke nje.
Sijali lolote.
Wewe ambaye uzai ndo utoke, mimi siwezi kutoka kwa taarifa yako.
Kwako hapa, kwako hapa.
Haijalishi.
Kwenu, toka nje.
Mimi ndo nishakuwa mama
Mbona mtoto mzuri malaika huyu anakuambia utoke utaki?
Niache.
Toka. Mtoto mzuri malaika anakuambia toka utoki, toka utoki nini?
Basi mpenzi wake jamani.
Bwana.
Mpaka njaa inaniuma. Bora hata mimi.
Kwanza ama jiko anapika na wacha moto na nini? Napiga simu huko chakula kinakuja, umesikia? Ingia ndani, tangulia. Ingia chumbani, fungua mlango. Kuta manguo ya kike kike tupa huko nje. Nakuja, umesikia? Ingia ndani.